Sikiliza ukweli. Dalili za kurudi kwa Yesu za mwisho wa dunia zinatimia moja kwa moja kabisa, ndugu yangu. Sikiliza ukweli. Tunakaa katika nyakati za mwisho. Mambo yanaenda yakibadilika kila siku, kila saa na dakika, mabadiliko yanafanyika. Tunaposoma kitabu cha Mathayo 24 mstari wake wa 6 hadi wa 7, kunatuambia kwamba nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, msitishwe, sababu hayana budi kuwepo, lakini ule mwisho bado. Mataifa yataondoka kupigana na mataifa, ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na ziki kuu. Kweli watu watahangaika hapa na pale. Hayo tunayaishi kulingana vile tunaona Afrika vita zinapamba moto, huko Asia kama vile Jerusalema huko Waisraeli na Gaza huko wanapambana vita vikali. Tunasikia Ukraine hata na Russia wanapigana vita vikali, na mahali pengine kwenye kona za dunia kote ni vita, maafa, njaa, magonjwa, wakimbizi wanajaa kabisa, wanakosa msaada wa kuweza kuwasaidia katika maisha yao. Inatuonyesha kwamba mambo yote yanaenda yakiharibika. Ndugu dada, sikiliza ukweli, dunia hii haitapata amani na salama. Inabidi uweze kuchunguza maandiko matakatifu, sababu ulimwengu huu unakaribia mwisho. Katika kitabu cha Isaya ni sura yake 51 mstari wake wa 6, pale tutapasoma sikiliza ukweli. Kunasema, inueni macho yenu mbinguni mkaitazame nchi chini, na nchi itachakaa kama vazi, na wakao ndani yake watakufa kadhalika, bali wokovu wangu utakuwa wa milele na haki yangu haitatanguka. Kitabu hiki cha Isaya kimetuambia kwamba inua macho utazame juu mbinguni, utazame dunia, uangalie kabisa jinsi wakazi wake watakufa, dunia itachakaa. Na vile tunaona kweli miporomoko, mafuriko ya maji, miporomoko ya milima, miali ya moto, hata mavorokeno na kadhalika. Kweli dunia hii inachakaa, watu wanahangaika hapa na pale. Sikiliza ukweli, tafuta wokovu wa Mungu na ingali inawezekana. Katika kitabu cha Yeremia ni sura yake 4 mstari wake wa 23 anasema hivi, naliangalia nchi na tazama, ilikuwa ukiwa, haina watu, naliziangalia mbingu, nazo zilikuwa hazina nuru. Wakati huyu nabii wa Mungu alipoangalia dunia akaona kwamba ilikuwa utupu, watu wamekimbia, manyumba wameyatupa, mali wameiacha kwa kuhangaika sababu ya vita. Dalili za kurudi kwa Yesu, dunia hii inaonekana kwamba inafika mwisho. Sikiliza ukweli, tafuta ufalme wa Mungu, tafuta haki ya Mungu, wokovu wa Mungu uweze kuingia ndani mwako ndugu yangu, sababu dunia hii inafika mwisho. Sikiliza ukweli, mambo tunayoyaona hayatabadilika, hayatapungua mpaka wakati Yesu Kristo ataondoa dhambi na makosa na kuweza kumshika shetani na kumfunga mikono na miguu na kumtupa katika ziwa la moto. Ni pale watu wa Mungu watapata amani na salama. Dunia hii itakuwa imepita na mbingu zitakuwa zimeondolewa. Ni pale kabisa tutaweza kupata amani na salama. Sikiliza ukweli ndugu yangu, dunia hii inakaribia mwisho. Ujitayarishe kurudi kwa Yesu kusudi upate amani na salama katika jina la Yesu.